إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wapendwa watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tunaendelea katika mada iliyopita. Kama wewe ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tulizungumzia tatizo ambalo linatokana na mwanamume, tatizo la kuto kufumbia macho baadhi ya makosa na vijikosa vingine vidogo vidogo. Sio makosa yote, baadhi, kuna mengine hayafumbiki macho, lazima mtu aambiwe, lakini kwa njia nzuri. Tatizo la kutokufumbia macho, tukazungumza baadhi ya mambo ufumbuzi wake, lakini ufumbuzi bado unaendelea. Tulitoa nini ile? Tulitoa beti. Kuna mshairi asema, laisa alghabiyu bisayyidin fi qaumihi lakin sayyidu qaumihi almutaghabia. Si laisa alghabiyu, yani si mwenda wazimu. Samani kidogo. Laisa alghabiyu bisayyidin fi qaumihi lakin sayyidu qaumihi almutaghabia, yani bosi wa watu ni yule ambaye ajifanya hamnazo, sio mwehu anakuwa ni bosi kwa watu. Hawezi kuwa mwehu ni bosi kwa watu, ila yule ambaye anaweza akawa ni bosi kwa watu, yule ambaye ajifanya hamnazo, hafuatilii kila kitu, hata vijikosa vidogo vidogo ajifanya hamnazo, huyu ndio bosi. Na huyu anaweza akafaa hasa akafiti kuwa ni bwana wa jamaa zake. Lakini yule ambaye kila kitu kubwa na dogo, ambayo hata hatii dosari kwa mtu, huyu hapana, hapana. Kwa hiyo tuliyazungumza hayo ukiangalia darasa iliyopita. Kwa hiyo tunaendelea kufafanua zaidi kutokana na tatizo hili la kutokufumbia macho. Huyu mwanamume kila kitu yeye ataka aseme tu, atakafanya tu makosa, hapana. Ama idha kana al-amru mutaalliga bidini fala yataghafal, katika makosa ambayo mtu Anatakiwa asiyafumbie macho ni yale makosa ambayo yanafungamana na dini. Hapo ulipo si watakiwa wewe mwanamume uyafumbie macho baadhi ya makosa na vijikosa vya ovyo ovyo, lakini yakiwa makosa ni ya dini, yani yanaambatana na dini, hapa hautakiwi kufumbia macho, bali wajibu wa mwanamume ayuwajihaha walakin birrahma wallin, anatakiwa mwanamume amuelekeze mkewe, lakini sio kwa mabavu, kwa kumtahayariza, kwa kumfanyaje. Anatakiwa muelekeze kwa huruma na ulaini, yani kwa upendo. Upendo ndio unaoleta huruma, upendo unafanya mtu akawa mpole na nini namna hiyo. Makosa ya dini, ndugu yangu, usiyafumbie macho. Lakini leo cha kushangaza ni kwamba watu wayafumbia macho makosa ya dini, lakini yake yeye mwanadamu ambayo wala hayatii hila yoyote katika dini wala hayana madhara, atayasimamia kidedea. Mimi nimekuambia ufanye kitu fulani bwana, nguo zangu bwana kuzifua, anazo hata nyingine pia za kuvaa, lakini mwenye ametoa tu amri ya ile mwanamke, basi amekosea kidogo au amesahau nini, hakuna hiyo. Mtu hafumbii macho, lakini mwanamke amekaa pale anaangalia tamthilia za kipuzipuzi tu, swala inampita hivi hivi, au amekaa angalia tamthilia watu wako uchi na nini, eh? Kwani mtu ameambiwa angalie uchi wa mwenzake nini? Ni halali jamani, eh? Lakini wala usemi mambo kipuzipuzi tu, asikiza mziki, eh. Utaona mtu asemi, lakini lake yeye chakula kimechelewa. Hivyo sivyo inavyotakiwa, hasa ya kwako wewe, yale yakikukosea yawe makubwa yawe nani, yawe madogo, basi fanya nini? Samehe, usiatulie macho, yani yaache yapite. Kuna siku moja nilimsikia shekhe wangu, mwalimu wangu, ni shekhe mmoja, kwao ni Boma. Huyu shekhe kwao ni Boma, kazaliwa Boma, akakuwa Boma, lakini akakulia sasa katika kijiji cha Kizingani. Ni maarufu sana ushekhe. Ushekhe ni yule mkurugenzi wa Africa TV anaitwa Muharram Idrisa Mwaita. Nilimsikia asema alikuwa akitoa mada katika mkurugenzi wa Africa TV, katika hiyo Africa TV alikuwa anatoa mada akasema, la tahtamu au la tahtami bisaghairi al-umur, yani usibabaishwe, yani usifuatilie mambo madogo madogo hapo nyumbani, hata kazini ikiwa bosi, vidude vidogo vidogo. La tahtami bisaghairi al-umur, yani usinani nani visikushughulishe. Ndio hapa sasa. Lakini mambo kama haya, ama idha kana al-amru mutaalliqan bid-din fala yataghafalu bal yajibu alayhi an yuwajjihaha walakin birrahma wal-lin. Ikiwa mambo yanafungamana na dini, basi mtu usijifanye hamnazo, yatolee macho na umkamate mtu umwambie, kwa sababu ni wajibu wako wewe kumuelekeza yule mwanamke kama amekosea, kafanya jambo silo kuhusiana na dini. Hizo ni anga nyingine tena, hizo ni anga za juu hizo, kwa Allah huko tena, si yako wewe. Kwa hiyo hapa huyo itabidi ufanyeje? Umuelekeze, lakini kwa njia nzuri. Ayuha rajul au ayuha rijal, enyi wanaume, mahalan ayuha rijal, taratibuni wanaume, mnatakiwa muwe na al-akhlaqul hasanatu ma'murun biha, tabia nzuri. Watu wameamrishwa wawe na tabia nzuri. Kutokusamehe, kutokufumbia macho vikosa vidogo vidogo si tabia nzuri, tabia mbaya, na twatakiwa tuwe na tabia nzuri. Inna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tushikamane na hikma, an naltazima alhikma, ni tuwe na hikma fi taamuli maa nnas, katika kuamiliana na watu. Tuamiliane na watu vizuri.
Wa hadha ainul aqli, hii ndio akili yenyewe hasa, yani akili hasa mtu kwamba ana akili ni huku kutangamana na watu. Mtume asema kule, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema, tangamana na watu kwa tabia nzuri, na hasa huyo mkeo hapo ndani. Tabia nzuri ni silaha. Naam, hasa huyo mkeo hapo ndio wa kumfanyia tabia. Wa hadha ainul aql, hii ndio akili kweli kweli. Yaqulu Allahu azza wa jal, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana ila akhiri alaya. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania kwenye dini ya Mola wako kwa kutumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Hii ni amri tumeamrishwa tuwe na tabia nzuri kwa vitendo na kwa maneno pia. Na ndiyo maana mtu baada ya kufungishwa ndoa, ndoa ishafungwa, Allah hakusahau kutuambia, anatakia kila sema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na hao wanawake hao wake zenu, kaeni nao kwa wema, yani fil aqwal, katika maneno wal af'al, na vitendo. Kwa hiyo hii kufumbia fumbia macho nayo kujifanya hamnazo katika tabia nzuri unayotakiwa wewe mwanaume uwe nayo. Naam. Kwa hiyo na hapa Allah anatuambia lingania kwenye dini ya Mola wako kwa hikma na mauidha yaliyokuwa mazuri. Yani maisha yetu sisi, yani dini ndio mfumo wa maisha. Twatakiwa twende katika mfumo wa maisha kufuata huu utaratibu aliotupangia Allah, maelekezo ya tuishi vipi na watu, tukitaka kuwaambia maneno mazuri tufanyeje, tutumie njia gani, namna hii. Kwa hiyo almauidhatul hasana, mawaidha mazuri ni ule mkusanyiko wa maneno ambayo wewe, kwa mfano wewe mume au wewe dai unataka kumwambia mtu, unaona unataka kumwambia mtu. Kwa hiyo yale maneno yale ambayo unataka kumwambia ndio hayo mawaidha yenyewe ambayo yanakusudiwa. Lakini sasa utumie njia gani? Bilhikmati walmauidhati alhasana. Tukutane katika kipindi kijacho. Sasa hivi tuishie hapa kutokana na muda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.